Hizi ni habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Wabunge vijana katika bunge la kitaifa wameghadhabishwa na matamshi ya naibu wa rais William Ruto hapo jana kuhusu mkutano wa BBI unaoratibiwa kufanyika katika uwanja wa Tononoka, kaunti ya Mombasa. Wakihutubia wanahabari hii leo katika majengo ya bunge, wabunge hao wamekashifu jinsi naibu wa rais na kundi lake walivyobadili msimamo wao wa kuunga mkono ripoti ya BBI na vile vile kuanza kumshambulia Raila Odinga, huku wakisisitiza kwamba Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ndio waanzilishi wa ripoti hiyo. Ikumbukwe hiyo jana akiwa eneo la Embakasi, naibu wa rais William Ruto alimtaja Raila Odinga kama ambaye amejitwika majukumu ya unyapara.
As we are in a very unprecedented times where we've had people who have continuously castigated the BBI from the handshake up to this point, and the same team make a 360 turnaround to support it. Definitely, you've seen this is not a beginning. We've seen our fears are emanating from what happened in Bomas.
Views. They do not represent the views of our respective political parties. We are young members of parliament who I think for the last one or so year you have seen we've been on the line defending the BBI, the handshake, the president and Uhuru and Odinga, both in and out of parliament. Now, recent developments have come in which you've seen the deputy president and his brigade making a 360 degree, and they now want to support the handshake, but the manner in which they want to do it is the one that concerns us. You saw yesterday the deputy president in Embakasi. He wants to support the BBI. BBI, the progenitors are Uhuru Kenyatta and Raila. You cannot support the handshake.
99.
Kundi la vijana limeshambulia mbunge wa Kilifi Aisha Jumwa na kuzua vurugu alipokuwa akihutubia waandishi wa habari mjini Mombasa hii leo. Jumwa alikuwa akizungumza suala nzima la mchakato wa BBI na mkutano ambao umepangwa kufanyika Jumamosi hiyo kesho katika uwanja wa Tononoka. Mwanasiasa huyo alipuuzilia mbali uvumi kwamba huenda kukashuhudiwa kivumbi baina ya viongozi wa Tangatanga na wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto na wale wakieleweke. Mbunge wa Nyali Mohamed Ali akiwa eneo hilo amekashifu vikali vijana hao waliozua vurugu hizo na kusema kwamba ni sharti mapendekezo ya wapwani kuangaziwa kikamilifu katika mkutano wa hiyo kesho.
Dumu vya kitambo hapa ni BBI na Joho na Uhuru Kenyatta. You get? Na vile mimi angeniambia sijui nini vitu ambavyo havieleweki just to create a scene kuonekana kwamba there's something sijui nini nini, but at least hawangeweza kujificha wale watu wao ambao wamewatuma hapa.
BBI kama wanasema ni ya kuunganisha wapwani, lazima iunganishe wapwani. Kama ni ya kuunganisha Wakenya, lazima iunganishe Wakenya. Mikutano zinafanyika za kando kando, viongozi wanaitwa kisirisiri waweze kufanya mkutano kisirisiri. Kesho sisi ndio viongozi wa pwani, sisi ndio tunafaa tuongee, sisi ndio tunajua shida ya pwani, sisi ndio tutaeleza shida ya pwani. Kesho maslahi namba moja ni wa pwani. Upumbavu wa kuletewa hapa ati viongozi wa pwani hawataongea, wao ndio wataongea, hiyo hatutakubali. Leteni hao vijana mateja hao mnawatumia kuwapatia madawa ya kulevya, waleteni kesho Tononoka. Tuko Tononoka kesho, by all means, by land, sea or air, tutakuwa Tononoka. Bring them watupige mawe, bring them watutukane, kama hiyo ndio BBI mnataka. Leo mnatuvuruga hapa, kesho mtaenda sehemu zingine mtavurugwa pia. Sasa mnavamia Aisha Jumwa ati kwa sababu amefika mbele peke yake kuongea, mnaanza kumpiga mawe. She has the right like any other leader. She has the right like any other Kenyan in this country to speak their mind. Hakuna vile unaweza kuwa unakuja unapiga mama kiongozi mwanamke eti kwa sababu hakubaliwi kufanya press conference na waandishi wa habari.
Unategea.
Tukisalia na suala hilo ni kwamba mwakilishi wa kike katika kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei amekashifu zogo zinazodaiwa kutokea Mombasa katika mkutano wa mbunge ama zilizodaiwa kutokea Mombasa katika mkutano wa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na wanahabari kutibuliwa na wakosoaji wake. Akizungumza mjini Eldoret, mwakilishi wa kike huyo amesema kwamba imekuwa wazi kwamba BBI ina njama fiche ya kuwabagua Wakenya kwa misingi ya misimamo kuhusiana na ripoti hiyo. Shollei amesema BBI imesababisha mgawanyiko ndani ya vyama vya kisiasa tofauti na matarajio yake ilipokuwa inazinduliwa.
At this time, because we had been told by His Excellency the President that the BBI process is about bringing Kenyans together, that it's about unity, it's about inclusivity, it's about getting people who have been divided, that a divided nation will now become a united nation. But when you look at it, it has brought more divisions than we have ever had. This is worse than any divisions in this country. If you look at Jubilee, has been divided into two factions. If you look at ODM, is now fighting the other part of Jubilee and then saying they are supporting the other part of Jubilee, that is the president. So when you look at it, it has brought more divisions. But the question we should be asking ourselves, we didn't need BBI to bring inclusivity in Kenya. We did not need BBI for people to come together. Because remember, we have had the TJRC report, the Truth, Justice and Reconciliation Committee report, which clearly sets out the way we should go forward as a country. It was very intensive, people spoke and so on. So what I'm asking, can we implement that report? If we are true, then the job of the BBI team should be to ensure that the implementation of that report is done.
Unasikiza.
Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen amedai kwamba ametishiwa maisha kufuatia tangazo lake la kuhudhuria mkutano wa mchakato wa maridhiano BBI Mombasa Jumamosi hii. Mwanasiasa huyo wa Tangatanga amesema kwamba amearifiwa kwamba kando na kunyimwa kiti mkutanoni, atanyimwa pia nafasi ya kuhutubia umati. Kwenye ukurasa wake wa Twitter hii leo, kiongozi huyo wa wengi katika seneti alidokeza kwa kejeli kwamba yuko tayari kukabiliana na mawimbi hayo iwapo hiyo ndiyo njia pekee ya kuunganisha Wakenya. Ikumbukwe hiyo jana, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alionya kwamba viongozi wa Tangatanga hawataruhusiwa kuingilia ratiba katika mkutano huo wa Mombasa. Kiongozi huyo ambaye ametambulika kwa misimamo yake mikali alionekana kuzua hisia kwamba huenda wanasiasa wanaoegemea mrengo wa William Ruto wakanyimwa nafasi ya kuhutubu.
Endelea kutegea habari za Ruben FM.
Huku mchakato wa BBI ukiratibiwa kufanyika katika ukanda wa Pwani wikendi hii, viongozi wa makanisa katika kaunti ya Kilifi wamewataka viongozi wa kisiasa kukoma kuzungumzia suala ama siasa kwenye mikutano ya BBI. Viongozi hao badala yake wamewataka wanasiasa hao kuzungumzia sera katika mikutano yote ya BBI ili kuhakikisha kuna haki na usawa katika nchi hii. Aidha, wamesema kwamba siasa za matusi tayari zimepitwa na wakati.
Njoni Mombasa, ongeeni BBI. Lakini mimi nawauliza kwanza, tunavuka daraja kabla halijajengwa? Hiyo ndio mimi nashangaa, manake document haijatolewa rasmi na hatujaipata, twaongea nini? Siasa za kipumbavu tuziache, tufikie kuimarisha sera. ODM sera zake ni gani? Jubilee sera zake ni gani? Wapropagate sera. Nikikataa sera zako nitapenda za mwingine, lakini maneno, siasa za matusi Kenya hii zimepitwa ni wakati.
Hayo yakijiri, baadhi ya viongozi kaunti ya Kwale wamesema kwamba wanaunga mkono ripoti ya jopo kazi la maridhiano BBI. Wakiongozwa na gavana wa Kwale Salim Mvurya, viongozi hao vilevile wamempongeza Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kuhusu kuja pamoja na kuanzisha mchakato huo wa BBI.
Tayari sisi kufanya kazi kuhakikisha Wakenya wameunganishwa pamoja, na tukiwa na kinara wetu ambaye ni gavana wa Kwale County, tutazunguka katika Kwale County kuunga mkono na kuhamasisha watu wetu juu ya suala la BBI kutoka kwa ward level mpaka kwa ile village unit.
Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Odinga kwa kuweza kuja pamoja katika mambo ya handshake na baadaye kukawa na hii process ya BBI. Na hii BBI report ambayo iko nje tunaunga mkono kabisa, na tutaendelea kuiunga mkono na kuhamasisha wananchi wetu katika kila ward, katika kufanya shughuli zetu za maendeleo. Tutawahamasisha wananchi pia katika mambo haya ya BBI ndio waweze kufahamu yaliyomo na waweze kufahamu yale ambayo tunaweza kuongezea.
Kwenye habari na
Ni Na katika kaunti ya Trans Nzoia ni kwamba wakazi wa eneo la Kabuyefwe, eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia wamelalamikia shirika la kusambaza nguvu za umeme nchini KPLC kwa kushindwa kusambaza umeme hata baada ya wao kulipa huduma hiyo miaka 3 iliyopita. Wakazi hao wamesema wametaabika kwa muda mrefu kama vile wakulima kukadiria hasara katika biashara yao, vijana eneo hilo kukosa kazi na kudorora kwa hali ya usalama kwa kukosa taa za kuleta mwangaza. Sasa wameitaka wizara husika kuwajibika na kuwaletea suluhu la kudumu.
Watoto wengi hapo wanakaa bila kazi, na sisi hata tukitaka kufanya kazi yote kuhusu stima imekuwa shida, na transformer yenyewe hapa haiwezeshi watu wote kupata hii stima. Tunashangaa ni nani atatusaidia wengine tupata stima kwa manyumba zetu. Tuko na shida, tumeomba hata tulilipa kitambo. Saa hii tumekaa zaidi ya miaka 3, miaka hiyo saa hii ni mwaka wa 4 ambako hatujapokea hii stima na tulilipa kitambo.
Changamoto ambazo tuko nazo kwa ajili ya ukosefu wa stima, kuna wale watu ambao wamefuga kuku wanatumia incubator, lakini wengi wao wanatumia generator zaidi kuliko stima. Kwa ajili ya ukosefu wa nguvu za umeme, transformer yenyewe haifikishi moto vile tunataka. Tu tuko na ukosefu hii stima mahali penye imefika kupotea potea kukatika kila wakati, pia kunafanya hiyo sekta ya kufuga kuku, kuku zinakufa, hasa wakulima pia tunapoteza. Kuna wale vijana ambao wamesomea mambo ya welding hapa saa hizi ukipata wanaandikwa sehemu mbalimbali ambapo si hapa Kabiyefwe.
Wizara husika kweli watusaidie tupate stima. Hiyo tu ndio shida yetu. Tukipata stima mambo yetu mengi yatakuwa sawa.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku na wanahabari wetu waliobobea.
Naam, na hatimaye ni kwamba kamishna kaunti ya Nyeri Loyford Kibaara amesema kwamba wamewatia mbaroni baadhi ya wanafunzi ambao siku za hivi karibuni wamekuwa wakijihusisha ama wakisajiliwa ili kujiunga na kundi haramu la kigaidi la Al-Shabaab. Kibaara amesema kaunti ya Nyeri imekuwa na kitovu ama imekuwa kitovu cha kusajili vijana wengi kujiunga na makundi haramu, huku akiwataka wazazi kufuatilia mienendo ya watoto wao ili kuzuia visa hivyo kama kwa mapema. Kamishna huyo pia amesema matumizi ya simu kwa watoto pia yamechangia katika visa hivyo vya uhalifu.
So that we are able to check on behavior of our kids in school and the behavior of our children when they are at home. Mnaona hizi simu mko nazo hizi na watoto wako nazo ama wanachukua just abruptly, wakati hao watoto wako na hizo simu, pop in, check what they are reading so that we minimize the number of people who are getting radicalized and we are able to detect early.
99.
Dakika ni 13 baada ya saa 7 kamili, nitakuwa nampisha mwenzangu Bosco Kadhima aweze kukutaarifu yanayojiri viwanjani.
Kanisa la Kiadventista la Sabato la eneo la Ruben linakualika kwa ufafanuzi wa neno la Mungu ili kukuhamasisha na kukuelekeza jinsi ya kuishi maisha yako katika neno kila siku ya Jumamosi saa 12 hadi saa 1 asubuhi. Wazee wa kanisa hili wapo tayari kukufunza kama neno linavyosema katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20. Basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote nilivyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Itabidi waanzange kopi kwa flash. Hmm? Hii mambo hatutazoea hii.
Unataka kulia?
Hiyo jingo unajua haifai kucheza.
Ati?
Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp neemt de bal aan.
Hmm? Hiyo mambo haifai kuimba.
Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp. Ah!
Naam, hujambo na karibu kwa habari za michezo, ikiwa ni awamu ya saa 7. Jina langu ni Bosco Kadhima. Tukianza na soka mtaani ni Kwamba masaibu ya timu za Mukuru yanazidi kuendelea, kwani shirikisho la soka nchini FKF halijatoa ratiba ya mechi za timu kutokea Embakasi Kusini. Shirikisho hilo linashutumu ama linaushutumu uongozi wa eneo bunge la Embakasi Kusini, kwani bado ada ya kushiriki ligi haijalipwa kufikia sasa. Baadhi ya timu zilizoathirika pamoja na Ruben United, Creative Ones, Dream Team na FC Baka zinazoshiriki ligi ya Regionals. Ligi kuu nchini KPL inatarajiwa kuingia raundi ya 17 wikendi hii, huku mechi nane zikitarajiwa kupigwa. Miamba wa soka nchini Gor Mahia watakuwa ni mwenyeji wa Bandari kutoka kule Mombasa. Kakamega Homeboyz akiwa ni mgeni wa Kariobangi Sharks. Chemelil atakuwa ni mgeni wa Sofapaka FC Leopards akisafiri kuelekea Kisumu ili kupiga dhidi ya Kisumu All Stars. Wanavinya Tusker watakuwa wanatarajiwa kupiga dhidi ya Ulinzi siku ya Jumapili. Tukisonga majuu ni kwamba miamba soka Uingereza Liverpool wanazidi kupiga hatua katika kunyakua taji la EPL msimu huu, ili baada ya kulima ama kumlima mwana Wolves 2-1 ugenini hiyo jana. Nahodha Jordan Henderson na Roberto Firmino walicheka na uwavu na kuhakikisha kwamba ama klabu hiyo ambayo inaongozwa na Jurgen Klopp imepaa juu kwa alama 16 kileleni, huku wakiwa na mechi moja kibindoni. Kwingineko, kiungo wa Chelsea Victor Moses amejiunga na klabu ya Inter Milan kwa mkopo na atavalia na jezi nambari 11 ikiwa ni katika kikosi hicho. Moses amejiunga na kocha wake zamani Antonio Conte ambaye anazidi kusuka kikosi cha Inter Milan ikiwa ni katika juhudi za kufukuzia ubingwa wa ligi kuu ya Italia. Ni hayo tu kwa sasa. Habari zingine za spoti itakuwa ni mwendo wa saa 10 naye Ibrahim Ahmed Almasi, na jina langu ni Bosco Kadhima.
Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp neemt de bal aan. Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp.
99.9 Ruben.
Msikilizaji, na kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Ruben FM awamu ya saa 7. Saa 8 kamili usikose kujiunga naye Abraham Modinko habari zaidi. Jina langu ni Moruri Denson, kwaheri.